Hapa niko real.
Ya, mimi najua uko real.
Makeup nikitoa na michunusi hatari.
Sasa swali langu ni je, kweli?
So, swali lako ni kwamba muziki hauhusiani na maisha yangu. Na posti kama kuenjoy kama watu wengine wanavyoenjoy. Yaani wewe jua kuna muda kuna kanyimbo kanapita tu unapoinua mikono unaona wewe Mwaipaja umenigusa. So it's a feeling na ni moment tu.
So hakuna uhalisia wote kwamba una utofauti wowote na WCB?
Na utofauti na nani? Wewe ungeuona wewe. Unajua kuna vitu havijifichi. Utofauti mimi nao si ungeuona? Tunatofautiana nini haya? Utofauti upo. Wao WCB migigi, sina meneja, meneja nywele zangu na Google Beauty. Si shutiwi, sina kubebwa, najibeba mwenyewe. Utofauti ndio huo, lakini sasa kingine unamaanisha ugomvi au?
Simu ya Malisa ikuita.
Prophet. Mimi si nimeenda jamani hadi kwenye hii nini Wonders Night na nimeungana usiku mzima mpaka Prophet Java kani DM, thank you my daughter. Hapo nyinyi mnachukulia kama mimi eti ni devil eh. Gorilla Walking Dead na kula watu. Bro, I'm a child of Lord. No maana havinigusi hivyo vita vyenu. I'm still breathing.
Na kwa hiyo pale uliungama, si ndio?
Nimekaa pale. Niliungama bibi. Wewe usiungame na mapito na wewe nitakukata na mkate.
Yani kwenye career yako.
Ina maana ni kwamba chafu hachafuki. Ina maana kwamba nimeumbiwa nachokipata. Ina maana kwamba huwezi kuzuia riski kwa sababu mtu anapata. Na huwezi kumnyima mtu riski kwa sababu eti kuna kitu unahisi wewe kwenye akili yako kinamfanya asiwe balozi. What I know is me, huyu ananijua personal, wewe unanijua mtandaoni. So ufanyaji wangu wa kazi ndio unanifanya mimi hizi mic zenu pia ziko hapa, I think. So mimi na deliver the best kazi. Mimi nikisema nikutangaze, hata ukiniambia nitangazie mume wangu, shemeji ndo yeye, shemeji kaenda, shemeji japambe, shemeji ana ndevu, shemeji wanawe mimi yani I can do my best. Ni kikubwa maokoto. So kama unafanya kazi yako kwenye weledi, wao wenyewe kuna muda mtu anakwambia nimefungua duka, mataa mengi, sijui unafanya nini, cha kufanya huna eh. Tuje hapo tukwambie jamani mataa kiakia yanang'aa. Yeah. Oh, so I know how to promote people than myself. Ila nyinyi ndo mnanipromote mimi. Sasa kwa nini sio promote wengine?
Sawa, Gigi, kujua impact yako ni
Mimi sio mnafiki. Issue ya kwanza, profesa ni mshikaji wangu, yeye na mkewe. I think kutoa mitandao na urafiki wa karibu, afu ni mtu ambaye kwenye career yangu amechangia kuni lift up kwa video yake ya Kipi Sijasikia, ikiwa kama video vixen kipindi hicho. Mimi ile siku ndugu yangu sijui chochote, kama unavyoniuliza, nimeamka naona huyu kasema milioni 5, hata ningeenda nilikuwa na nini cha kuchangia, ila kikubwa kama anahisi kuna kitu unaweza kumchangia au kusema namfanyia ni maombi. Kiukweli namuombea na natamani arudi kuwa sawa. Pia mimi nimepata kuona mtandaoni anachokipitia ni mtoto anaweza kupitia, sio leo sio kesho, kwa sababu tunakunywa gidi na daktari yake alichambua pale kidogo. Mimi kwa ile wiki nilipoa kwanza, sababu end of the day haumwi kitu ambacho mimi eti ningepata mwaliko nisingeenda, ni lazima ningeenda, ila sijaalikwa pale na sikuwa najua chochote siku ile.
Labda kwa mtu kwa haraka haraka umetaja ni kwamba mtu anasema wanasukuma shilingi 40,000, si ndio?
35,000 actually, yani kila kitu kwao. So 35,000 kama Milasta unakuja nayo everything on her, yani ndio tunabidi tujue Gugu sio mtu ambaye kaja kutafuta hela kwa watu, kaja kuleta huduma ya nywele watu wapendeze, kwa sababu hiyo watu wanatembea na minyoosho. Mtu ana mabutu, unamwambia mabutu ataka kupiga makonzi. So kuna muda sio kwa sababu huna pa, ningezionyesha labda ningemfelisha hata mtu kama Gugu, cause I don't live in the world to show my real emotions anymore. Mimi niliposti kitanzi tu labda kimenivutia, unataka kutoa nyimbo watu, anajua. Wewe nijue ugali unaujua.
Na kweli pia Gigi ulipitia hiyo situation hiyo.
simu zilikuwaje simu?
Nilipitia hata unapitia loja mara ngapi unanipigaga ishachoka naambia usife.
Anataka kunyonga Roger.
Bwana wewe. Loja ndio mtu wa kwanza katika wote alioacha pombe bila kushauriwa. Why? Depression. Depression. Kuna passion na depression. So don't meet depression. And I don't really fear it, kuogopa what I face. I face my situation because I'm strong and I passed it.
Okay, kwenye mahusiano yako ilikugharimu?
Uhusiano na nani? Mjomba, mjomba wako? Sina. Inanigharimu nini? Mahusiano na Mungu na haijanigharimu. Mungu kanifanya tu nimekuwa na watu yani nimeona watu wa ukweli na watu feki sana sana. Kuna kitu unaletewa, actually it was a problem, but now it's a blessing. Because who am I? Gift.
And I'm gifted na ni Gigy na niko na Google Beauty. What the fuck? Wewe unataka chapati. Just know kila mtu anaumbwa na wedi wake. Wangapi wasafi wazuri and what they have. Wangapi wanachafuliwa, wangapi lakini maisha yao yakoje? So just work bro, you can stop whatever happens. Na kataka kitu wasahau wa Tanzania. I won't kaa chini na kusema eti what was it. Just know wherever you know. Just yani wewe ipokee ulivyoipokea. Enjoy. Una sabuni? Nikununulie? Fuck off. Pale. Mwana kumbe sijakujua shemeji muda wote. Kikubwa hii ni riski kwamba mimi na Ana sio marafiki tu ila ni business partners and nimefurahi na mimi ni ngumu sana kunisuka rasta. Kwa hiyo jueni tu ukiniona rasta ni Google Beauty, na pia sio tu kwa sababu ananilipa hela nyingi mimi, anamaanisha anafanya huduma zake kwa bei. Ila sasa nasuka hapa kama nimemshauri eti anachaji 40,000. Kama siwafanyia hata 50,000 jamani, watu wana hela, watu wanafanya dorime huko kila siku. By the end of the day target yake yeye sio kumuumiza Mtanzania na anataka wateja wenye level ya kawaida, na mimi ndio mashabiki zangu wa kawaida, hatuna gashaba, kila siku maisha magumu hata kama tuna milioni. So back to the point, nataka tu kama kuna mtu Christmas hii haelewi jamani dira ya maisha yake, kesho jamani tarehe 22 kuna ofa pa watu 50 and make sure unajitokeza kuwa mmoja kwenye hiyo ofa, kwa sababu kama huduma zake nyingi hazifiki hata 50,000, 60,000, let's say 35,000, 40,000 kwenye ofa, sasa ukajikuta unalipa 10,000, sio 15,000, sio 20,000. So make sure una show up. Wewe ukija, mimi pia naongezewa mshahara. Kwa hiyo mimi nimefurahi na naomba tu niahidi mtaniona sana na rasta. Sina namna. Tushapigwa na kitu kizito Misomisondo. Swali. Kama mna swali tuombe. Baba yetu.
Hamna mwenye swali?
Rojo kwa swali. Rojo.
Sio kweli.
Rojo, una swali? Una swali?
Msikiti gani na swali lote?
Hongera Gigy kwa kuongeza mkataba mwingine, najua ni mkataba mwingine, si ndio?
Na mingi.
Na imani pia mwaka utamaliza vizuri, si ndio? Kwanza hongera, umependeza, tumependa hair style ambayo pia umesuka.
Yeah.